Wakati mwingine tena tulivu kabisa, mtazamaji wa Kishamba TV, tumekutana kwa ajili ya kuzungumza michezo. Jina langu ni Teddy Tino, hii ni Kishamba Media. Nyuma ya kamera yupo Adam Almasi, na leo hii tumepata bahati ya kukutana na mchambuzi wa soka GIFT MACHA kutokea Azam Media. Nataka atupatie maoni yake kidogo kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea katika ligi yetu ama hapa nyumbani Tanzania kwa hivi sasa. Tunafahamu ni kuhusiana na sakata la wachezaji wa Singida Black Stars ambao wanatajwa kuwa katika mchakato wa kupewa uraia wa Tanzania, lakini pia atupatia maoni yake kuhusiana na taarifa ambayo tumeiona imetoka kuhusiana na ligi yetu kupanda viwango na imefikia sasa nafasi ya 4. Karibu sana Macha, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri.
Muda mrefu sana tujaonana.
Alhamdulillah. Ya muda mrefu, muda mrefu. Lakini muhimu uzima.
Kabisa kabisa.
Sababu uzima ukiwepo kuonana tutaonana tu inshallah.
Kabisa
Kama leo tumetokea bahati tumeonana.
Tunashukuru Mungu. Bwana, kwa sasa hivi mjadala mkubwa hapa nyumbani kuhusiana na wachezaji wa Singida Black Stars ambao tunaambiwa kwamba wapo katika mchakato wa kupewa uraia wa Tanzania, na taarifa zilizopo ni kwamba wachezaji hawa wanapewa uraia kwa ajili ya kuja kuisaidia Taifa Stars kwenye michuano ya CHAN, lakini pia hata AFCON ikiwezekana. Bila shaka hii taarifa umeiona na wewe wako unaionaje ikiwa ikizungumziwa katika muktadha wa namna hii?
Ya kwanza ni jambo kubwa kama ukilisikia, lakini ni jambo ambalo limekuwa likizungumzwa kwenye mpira wa miguu kwa muda mrefu. Wamewahi kuja wachezaji mahiri wengi nchini kwenye timu zao za taifa, na kumekuwahi kuwa na matamanio ya kuona kama kuna uwezekano wa wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa mengine lakini hawana nafasi kwenye timu zao za taifa kulingana na ushindani mkubwa ulioko kwenye mataifa yao, tuweze kuwapa uraia watusaidie sisi kama nchi. Kwa hiyo limekuwa ni jambo gumu kidogo kutokana na sheria za nchi yetu, kwa sababu Tanzania haiamini kwenye uraia wa nchi mbili, inaamini kwenye uraia wa nchi moja. Hivyo ili uwe raia wa Tanzania unalazimika kuukana uraia wa nchi yako. Kwa hiyo linakuwa jambo gumu. Pengine kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kutamani kuomba uraia wa Tanzania waitumikie timu ya taifa, wakiona kuna nafasi ambayo wanaweza wakaipata na wakasaidia kitu, lakini inakuwa na ugumu kulingana na sheria kwamba lazima akaukane uraia wa nchi ambayo ametoka. Kwa hiyo ni jambo zito kidogo. Leo ukiambiwa ukane Utanzania ili uwe raia wa nchi nyingine si jambo jepesi. Kwa hiyo inapotokea nyakati kama hizi unasikia kuna wachezaji ambao tunawafahamu ni wachezaji mahiri, ni wachezaji wenye uwezo mzuri, wameomba kwa ridhaa yao kuwa raia wa Tanzania ili waweze kutumika kwenye majukumu mengine. Kwanza ni jambo, ni habari njema kuona kwamba tumefikia hatua kwamba kuna wachezaji wazuri ambao wanaona hamu, wanaona kiu ya kuomba uraia wa Tanzania ili waweze kutumika zaidi ya vile ambavyo wamekuwa wakitumika kwenye mataifa yao. Kwa hiyo naweza nikasema tunawajua baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa ni wachezaji wazuri kwenye nafasi za kiungo, ni wachezaji wazuri kwenye nafasi za pembeni. Wamekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Singida Black Stars msimu huu. Kwa hiyo tusubiri, nadhani ni jambo ambalo lina taratibu zake, na taratibu zikifuatwa, kama itafikia mwisho na likakamilika, nadhani ni jambo la heri na ni ongezeko. Wanasema unachoongeza chochote kwenye jambo lolote ni faida kuliko unapopoteza. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza wachezaji watatu mahiri kwenye taifa letu ambao wanaweza wakawa msaada kwa namna moja ama nyingine.
Kupitia staili hii ya kuwapatia uraia wachezaji mbalimbali ili waje itumikie Taifa Stars, kunaweza kuiongezea kitu timu yetu ya taifa, kwa sababu tumewahi kushuhudia wachezaji mbalimbali, mfano Bernard Morrison kesho kesho kutwa anautaka uraia wa Tanzania. Kinaweza kutusaidia chochote?
Cha kwanza nadhani swala ambalo linaangaliwa hapo ni jambo la uwezo, nidhamu. Ndio maana kwenye zile ukisoma mojawapo ile miongozo ya kupata uraia usiwe na rekodi ya makosa, rekodi za uhalifu. Ni vitu ambavyo vinatazamwa, lakini uwezo na kitu ambacho unakuja kukiongeza kwenye taifa. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao wameomba, ambao inatajwa kwamba wameomba uraia, ni wachezaji ambao wana uwezo na wanaweza wakapata nafasi kwenye timu zetu za taifa, hasa kwenye kikosi cha CHAN. Ni wachezaji wenye uwezo mkubwa.
So naona ni wachezaji ambao wanaweza kuja kuongeza kitu, wataongeza uchaguzi mpana, sio kwamba hakuna watu wanacheza kwenye eneo hilo kwa sasa, wataongeza ushindani. Mtu atajiona kama anacheza kwenye nafasi ya kiungo, ataona pengine labda kuna Mohamed Damaro ambaye anatajwa au Emmanuel Keyekeh anakuja nyuma yangu, anamuona anavyocheza pale Singida, kuna namna ataenda kumpush naye acheze vizuri zaidi. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri na naamini watakuwa na mchango mkubwa kama maombi yao yatakwenda vizuri na wakakubaliwa kuwa raia wa Tanzania.
Tukiachana na suala hilo la uraia, tugeukie upande wa pili katika ligi yetu sasa. Leo hii taarifa tumeiona imepanda viwango kutokea nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4. Juzi kocha mkuu wa Young Africans alizungumza akasema kwamba tunachokiona kinatokea kwao ni kutokana na udhaifu, tunaweza kutumia kauli hiyo, udhaifu wa ligi yetu. Hii inatupa taswira gani? Nataka tuzungumzie katika engo moja. Ni Simba na Yanga ndio ambazo zinazoikuza ligi yetu, ama timu ni mchango wa timu zingine? Kwa sababu tunaziona timu ambazo zinafanya vizuri kimataifa ni timu mbili tu.
Sasa sijajua tunaanza hilo kwamba kulikuwa na hayo maoni ya udhaifu, lakini nadhani kuna namna tofauti mtu anaweza akatumia kuianalyze ligi, lakini sidhani ligi yetu hakuna namna unaweza kuitaja kuwa miongoni mwa, unaweza kuacha kuitaja kuwa miongoni mwa ligi bora Afrika kwa sasa. Kwa kuangalia maeneo mengi, ukiangalia eneo la uwekezaji ni ligi ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa, kwa maana ukiangalia udhamini mkuu, haki za matangazo ya television, lakini ukija eneo la miundombinu ni eneo ambalo limekuwa na uwekezaji mkubwa pia. Tumeona viwanja vingi ambavyo vinatumika kwa sasa hivi vina ubora mkubwa. Ukiangalia ubora wa wachezaji, ligi yetu ni miongoni mwa ligi chache Afrika ambazo zinatoa wachezaji kwenda kucheza kwenye timu za taifa za mataifa mengine kwa idadi kubwa kwa ligi za Afrika. Nadhani ilifikia stage tulitoa wachezaji hadi 19 ambao walikwenda kucheza kwenye ligi nyingine, ambao wanatoka kwenye ligi nyingine kwenye mataifa nadhani kama 12. Kwa hiyo unavyoitazama kwenye mchanganuo huo unaweza kuona namna gani ambavyo inaonyesha ishara ya ubora wa ligi. Si jambo jepesi mchezaji akatoka Burundi akaja kucheza hapa akaitwa timu ya taifa ya Burundi. Akatoka Ivory Coast akaja kucheza hapa akaitwa timu ya taifa ya Ivory Coast. Akatoka Burkina Faso akaja kucheza hapa akaitwa timu ya taifa ya Burkina Faso. Hii ni ishara kwamba anapocheza kuna kitu cha ziada ambacho kipo. Leo hii unazungumzia kwamba ilifikia hatua kwamba ligi yetu mchezaji anatoka EF anaenda kucheza, anaanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Unaweza ukaona ni ishara kubwa. Lakini ligi yetu ukirudi upande mwingine, mbali na wachezaji wanaokwenda kwenye timu za taifa, unaangalia pia mauzo ya wachezaji wanavyouzwa, wachezaji wanavyotafutwa na timu nyingine kubwa barani Afrika. Tuliona hapo waliwahi kuuzwa kina Miquissone, kina Chama kwenda kwenye ligi kubwa Misri na Morocco. Tumeona Benjamin Tanimu ameuzwa kwenda kwenye moja ya ligi za huko Uingereza. So unaweza ukaona namna ambavyo kumekuwa kuna uhamisho wa wachezaji kutoka kwenye ligi yetu kwenda moja kwa moja kwenye ligi nyingine. Tunazungumza usajili wa karibuni hapa wa Kipre Junior, namna ambavyo amekwenda kwenye timu ya MC Alger. Utaangalia wachezaji ambao waliondoka Simba, kina Sadio Kanouté, kina Babacar Sarr walikwenda JS Kabylie. Kwa hiyo hiyo inatosha kukupa picha namna gani ambavyo ligi yetu imekuwa bora. Tunarudi sasa kwenye eneo la ushiriki kwenye mashindano ya Afrika. Watu wengi pengine hawajui. Ni nchi chache ambazo zimeweza kuwa na timu kila mwaka kwenye hatua ya robo fainali. Ukitazama tangu mwaka 2021 tunakwenda hii 2025, Tanzania haijawahi kukosa timu kwenye hatua ya robo fainali, iwe ya ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho. Na ukitazama kwa miaka hii miwili iliyopita, mwaka juzi Yanga alifika fainali ya kombe la shirikisho, ya Simba akiishia robo fainali ya ligi ya mabingwa. Mwaka jana Simba na Yanga zilifika robo fainali ya ligi ya mabingwa. Lakini mwaka huu unazungumza Simba amekwenda robo fainali. Tulikuwa tuna timu hatua ya makundi. Kwa hiyo ukitazama mataifa ambayo yameweza kuwa na timu consistently kwenye mashindano ya CAF kwenye hatua hiyo, utaangalia timu nyingi zitatoka Misri, pengine Morocco, pengine Tunisia bado sio kivile, Afrika Kusini.
Na ndo ligi ambazo zimeonekana zipo juu yetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ukitazama kwa mtazamo huo unaweza ukaona kufanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika kwa mara moja na kupotea, nchi nyingi zimefanya. Lakini kufanya na kurudia tena na kurudia tena ni jambo ambalo limekuwa likitubeba. Tumefika standard ambayo timu ikifika robo finali kama Simba imekuwa ikifika robo finali anachekwa kwamba anaishia robo finali. Lakini hizi ni timu nane bora Afrika unazizungumzia. Lakini kwenye mpira wetu tumeshaanza kuhisi kwamba Simba anastahili kwenda zaidi ya robo finali. Kwa hiyo ni level ambayo ni kubwa sana. Kama tunaanza kuiona robo finali ni kitu cha kawaida, ni hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya mpira. Kwa hiyo nadhani ni kutoa pongezi kwa wanaosimamia mpira, bodi ya ligi, TFF, wadau wakubwa kama wadhamini wakuu wa ligi, wenye haki za matangazo ya television, namna ambavyo wameweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba ligi yetu inakwenda juu. Lakini pia huwezi kuacha kuwapongeza mashabiki. Wamekuwa ni watu wenye vibe. Nilikuwa naangalia juzi posti moja ya CAF, walikuwa wameposti uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umejaa mashabiki wa Simba, uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umejaa mashabiki wa Yanga. Wakawa wameandika hapo ili vibe la Benjamin Mkapa kwamba ukifika hautaboreka. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni nchi chache sana zenye za kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati mpaka Kusini wanaweza kuwa na hilo vibe ambalo utalipata kwenye mechi za ligi, lakini pia kwenye mechi za kimataifa kwenye uwanja wa nyumbani. Kiacha huko kaskazini mwa Afrika ambao wao mpira kwao ushakuwa kama ni maisha, ishakuwa kama ni utamaduni.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Sawa, shukrani.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni GIFT MACHA, mchambuzi wa soka, akitupatia maoni yake kuhusiana na ligi yetu ambayo imepanda viwango, lakini pia akitoa maoni yake kuhusiana na wachezaji wa Singida Black Stars ambao wanatajwa kupewa uraia wa Tanzania kwa sababu tu ya kuja kuisaidia timu ya taifa. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Kishamba TV.